Na tumeingia na nguvu zingine mpya tayari Bwana ashaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Kila nataka kuambia ni kana kwamba tutie tu mkazo katika hii kazi ya Bwana na tusikufe moyo, kwa maana Bwana ako pamoja nasi. Nashukuru Mungu kwa maana ametuwezesha siku ya leo ambao ni Jumapili ya pili tangu tuingie mwaka huu. Kwangu hakujapatikana magonjwa na tayari tuko wazima na tayari tumejiandaa kumtumikia huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumejitolea kufanyia Mungu kazi kwa maana yeye ndiye anaye malipo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa maana nimemuona tangu niingie huu mwaka. Nimekuwa nikifanya evangelist na watu kadhaa pale maeneo na nimeona Mungu. Wacheni niwaambie hivyo. Ukitumikia hii madhabahu kweli, Mungu hatakuacha, atakuwa pamoja na wewe. Nimeona watu wakishuhudia nguvu za Mungu kupitia kwangu, vile tumeomba na vile tumefanya. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona Mungu akitenda kazi maeneo yale ya 42 mahali tunaokaa Bombolulu. Bwana Yesu asifiwe. Amenikutanisha na watu ambao wanaheshimu ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Na nitazidi kumtumikia huyu Yesu. Nitazidi kufanya kazi na zile nguvu ambazo ametuachilia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwaka ambao Mungu ukikaa ndani yake ataenda kubadilisha mambo yako. Ni mwaka ambao utakuwa unapata vitu double double. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaka ambao Mungu atakuacha unapokaa ndani yake. Nashukuru Mungu sana kwa maana tumeanza mwaka mpya na furaha na tayari tuko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ametuwezesha kufanya kazi yake na ametupea nguvu zaidi. Na mimi niko tayari kumtumikia kivyovyote vile. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua tutaona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mubarikiweni sana. Mimi niko na furaha sana kwa maana siwezi ongea saa hii yaishe, kwa maana Mungu amenikutanisha na watu ambao wako na moyo wa kunyenyekea na moyo wa kutii na moyo wa kutaka wanifuate mahali ninaoenda, pia na wao waende wachungulie mahali pale pakoaje. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu sana kwa uwezo wa kiroho na nguvu za kiroho na kwa kuniongoza na kwa kunitia nguvu kwa kufanya kazi yake pasipo kuongopa. Mbarikiweni sana na Mungu akawatia nguvu huu mwaka wa 2026. Usibaki vile ulivyokuwa mwaka wa 2025. Usibaki mahali pale. Bwana akakupeleke viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Barikiweni sana.